Who waits who?
Kama ambavyo unafahamu, nimekutana na familia, naweza nikasema mimi sitaki kuongea sana kwa sababu wako ile ile, nataka kufika kule juu, tupige nao story mbili tatu tufahamu kutoka kwao kwenye kipengele cha Who Weds Who, na ambavyo unajua vile ambavyo huwa tunafanya. Kama mzima,
Kama kawaida.
Mzima.
mimi nataka nifahamu juu mpaka chini nani amehusika, afu pale shem lake naye ataniambia.
Mimi juu mpaka chini amehusika Stylika. Ya, huyo ndo amezingatia kuanzia jumba, majumba yote ambayo yatapigwa leo ni Stylika. Ya.
Madam,
Stylish. Yeah, amezingatia mwonekano wangu. Makeup ni Cherry Sozi.
aisee, hongera zake, ametisha, mmependeza sana.
Asante sana sana.
Okay, hii ndio ilikuwa ndoto yako ya kuvaa aina ya rangi hii ulivyokuwa unapanga, unakuwa unasema nikimpata mwenza wangu nitavaa hivi.
Ya, ni sahihi kwa sababu ukiwa mimi nilichokuwa nawaza kwamba kwenye kabati langu sina suti nyeusi.
Okay.
Ya, nilikuwa tuna suti rangi nyingine lakini nikasema nikiwa naoa nitavaa suti nyeusi. Ya.
Madam pale.
Yeah, actually nilikuwa natamani ni wake wake sikio mnione mimi tu.
Okay, na kweli leo ni siku yako na tunakuona wewe. Nataka unikumbushe kidogo, leo ni siku yenu muhimu sana. Najua Mwenyezi Mungu yupo ndani yenu na tutafanikisha kile ambacho tunakipanga. Nataka uniambie, ilitumia muda gani mpaka ukasema huyu ni mwanamke wangu na huyu nitamuoa?
Ilitumia almost miaka 3 lakini nimejuana naye miaka 6 sasa. Yeah, kwa hiyo miaka 3 ilithibitisha kusema kwamba huyu ni mke wangu. Yeah.
I say, ukimchukua mtoto unamtuma dukani analeta kiberiti na maji ya kunywa. Kwa upande wako unakumbuka moment siku ya kwanza nakwambia mimi nakupenda, nataka nikuoe?
Sikuamini kwanza.
Eh?
Sikuamini. Yeah, I take a time kuwaza, kumchunguza, kujiridhisha. Pia nikakubali. Nilivyoona anafaa kuwa mume.
Viashiria gani vilikupelekea ukasema kweli anamaanisha?
Kujali. Yeah, anajali sana.
Hongera bana.
Asante sana.
The way anavyoongea ni kitu kinatoka moyoni. Mungu kakupa yule ambaye unamhitaji. Nataka uambie wadogo zako ama watu ambao watafikia hatua hii kesho na kesho kutwa, na wajifunze kupitia nyie ni vitu gani mlivipitia mka ups and down na vitu kama hivyo.
Kikubwa ni kumweka Mungu mbele, lakini pia kuvumiliana. Iko tu.
Wadogo zako.
Ups and down kwa mahusiano ni kitu cha kawaida sana. Hakuna mtu perfect. So perfect unaotengeneza wewe na kumsihi tu Mungu akuonyeshe kitu ambacho ni bora kwako. Yeah.
Amina, alipangalo Mungu.
Mwanadamu hawezi kupinga.
Basi leo ni siku yenu. Asante kwa time yenu. Haya.
Who waits.